Kila mmoja wetu katika baadhi ya nyakati huwa anapitia kipindi ambacho anakuwa ameishiwa fedha, ni kawaida. Hasa watu wengi huwa wanajikuta wanaona aibu, wanakuwa na huzuni, hasira, kuchanganyikiwa na kuanza kujitenga kwa sababu ya kupitia kipindi kigumu kifedha. Leo nitakuletea njia nne au hatua nne za kuweza kuzitumia kukabiliana na kipindi kigumu kifedha ili kukuepusha usiwe mwenye kupitia huzuni sana, kuchanganyikiwa, kuwa na hasira au kujikuta unajiona kama wewe ni mtu ambaye hakuna anayekupenda katika huu ulimwengu. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, ni mwandishi na mwanasaikolojia. Leo ninakuletea vitu vinne au hatua nne za kuweza kuzifuata ili uweze kukabiliana na nyakati ngumu kifedha. Ni kawaida kila mmoja wetu huwa anapitia nyakati ngumu kifedha katika baadhi ya nyakati za maisha. Kampuni kubwa duniani huwa zinapitia kipindi kigumu kifedha. Wafanyabiashara maarufu duniani huwa wanapitia kipindi kigumu kifedha. Timu kubwa duniani kama Barcelona na yenyewe pia inapitia kipindi kigumu kifedha. Vile vile waajiri, waajiriwa, wafanyabiashara na kadhalika. Katika baadhi ya nyakati za maisha huwa ni wenye kupitia kipindi kigumu kifedha. Mambo ya kuweza kuzingatia. Kitu cha kwanza, fahamu vyanzo vinavyopelekea wewe kupitia kipindi kigumu kifedha. Kwa kulitambua kwamba haupo peke yako. Karibu kila mtu duniani huwa anapitia kipindi kigumu kifedha, ni kwa sababu pesa siku zote huwa haitoshi. Kama nafsi haiwezi kutosheka, hakuna kiwango cha pesa chenye uwezo wa kuitosheleza nafsi. Kwa kutambua kwamba ni vitu gani vinavyopelekea kupitia kipindi kigumu kifedha, vyanzo vinavyopelekea mtu kupitia kipindi kigumu kifedha ni kama vile kupoteza kazi au kufanya kazi ambayo ina mshahara kidogo au posho ndogo. Kingine ni gharama za maisha kuongezeka, kwamba bidhaa zinapanda bei halafu kipato kinabaki pale pale. Kingine ni dharura, labda ajali imetokea, hauna bima ya afya, au una ndugu yako amefaulu, anatakiwa kwenda shuleni na unatakiwa kulipa ada, au chuoni umekosa mkopo unahitaji kulipia, au vile vile kuna kitu unahitaji kununua lakini unajikuta umekuta bei imekuwa tofauti na matarajio yako ambayo umekuwa umeweka awali. Na vile vile huenda umeweka bajeti ndogo kuliko hali halisi ya soko, au ulitarajia bei ya bidhaa itakuwa pungufu lakini umekwenda umekutana na hali ya tofauti. Kwa vyanzo vinavyopelekea mtu kupitia kipindi kigumu kifedha ni hivyo hapo. Baada ya kutambua kwamba unaweza kujua kwamba sababu ya wewe kupitia kipindi kigumu kifedha ni nini, umekusha gundua kwamba pesa yako imekuwa pungufu au imekuwa kidogo kwa sababu fulani. Baada ya kutambua chanzo cha kupitia kipindi kigumu kifedha, kuna hisia ambazo mtu akipitia kipindi kigumu kifedha huwa zinajitokeza, ni kawaida. Na hisia hizo ni kama vile unaona aibu, hautamani kutazama watu usoni, unajiona tabaka la chini, unajiona mnyonge, katika ngazi ya familia au marafiki zako unahisi hawakupendi, kila unapotembea unahisi kila mtu anakuchukia, unajikuta una hasira, siku unaiona haiendi, ukijaribu kufanya chochote nguvu unakosa, hamu ya kula inatoweka, kila unachokifanya unakiona hakifanikiwi, unaona matatizo yanazidi kwako kuongezeka kuliko mwanzo, na vile vile unaanza kuhisi unaumwa, lakini ukienda kupima hawakuti ugonjwa aina yote. Hayo ni mabadiliko yanayojitokeza katika mwili kutokana na mtu kupitia kipindi kigumu kifedha. Na wakati mwingine mabadiliko hayo yanatokea pale ambapo unapopokea taarifa ya ghafla. Hapo utajikuta unapata mshtuko, pumzi zinakuwa ngumu, mapigo ya moyo yanaongezeka, kichwa kinauma, kizunguzungu, mwili kuishiwa nguvu, tumbo kuvurugika, miguu kuishiwa nguvu, na mwili mzima wote unajikuta mchovu, haupati hamasa ya kufanya kitu chochote. Hayo ni mabadiliko yanayotokea ndani ya mwili, hauna uwezo wa kuyazuia. Mtu yeyote pale anapopata taarifa mbaya, hayo ni mabadiliko huwa yenye kujitokeza. Hicho ni kitu cha kwanza, tambua vyanzo vinavyopelekea wewe kupitia kipindi kigumu kifedha. Hatua ya pili, jaribu kuchunguza matumizi yako. Hatua ya pili ni kuchunguza matumizi yako. Jaribu kuangalia matumizi yako ya pesa yanaendana na kipato unachoingiza kwa mwezi. Ni watu wachache sana huwa wanajiwekea bajeti, kutokana na kila mmoja anaamini akiwa na pesa, kiwango kikubwa cha pesa ndipo ataweza kujiwekea bajeti. Lakini tatizo si wingi wa fedha au uchache wake, Tatizo ni akili ya mtu katika kutumia fedha. Kuna mtu anaweza kuwa anaingiza milioni 3, milioni 4 kwa mwezi, lakini hafikishi mwezi. Yaani ndani ya wiki ya kwanza tu hana hata 100 mfukoni, anaingia madeni. Na mwingine anaweza kuwa anapata 200,000 kwa mwezi, lakini anamaliza siku zote 30 kwa mwezi. Kwa hiyo tatizo si uhaba wa fedha au mtu kupitia kuwa anaingiza kiasi kidogo sana cha fedha. Hapana, tatizo ni namna ya kuweza kujicontrol. Unajicontrol vipi? Unaangalia matumizi yako. Kuna watu wana matumizi makubwa kuliko kipato. Haijalishi utakuwa unaingiza mamilioni au unaingiza 50,000 kwa mwezi, kama matumizi yako ni makubwa kuliko kipato chako, lazima utakuwa na stress, lazima utakuwa na hasira, lazima utaanza kugombana na ndugu zako, marafiki zako. Kama una mke au mume, utaanza kugombana naye mara kwa mara. Ni kwa sababu ya matumizi. Tatizo si wingi au uhaba wa fedha, tatizo ni matumizi. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, jaribu kuangalia ni akina nani wanaotumia sana pesa zako. Jaribu kuangalia ni akina nani wanatumia sana pesa zako. Unaweza kukuta kwamba asilimia kubwa ya watu wanaotumia pesa zako ni watu ambao si marafiki zako, ambao ukiishiwa fedha unaweza ukawafuata, au si ndugu ambao ukipitia kipindi kigumu kifedha unaweza kuwapigia simu. Unaweza kushangaa labda ni watu unakutana nao tu mtaani, unataka kuwafurahisha ili wakuone kidogo una hali nzuri. Kwa hiyo katika kutaka kumfurahisha kila mtu unajikuta unaingia madeni, unajikuta unatumia pesa nyingi sana kutaka watu wengine wakuone kwamba una hadhi fulani, lakini ndani ya nafsi yako unajikuta una maumivu. Zingatia kwamba wewe ni binadamu, hauna uwezo wa kumfurahisha kila mtu. Haijalishi utakuwa na kiwango gani cha mafanikio. Ikiwa mafanikio yako yanakusudia kuwafurahisha watu, unataka watu wengine wakutafsiri vipi, ndani ya nafsi yako hautakuwa mwenye furaha. Na kitu cha mwisho, epuka kurejea makosa. Kitu cha nne na cha mwisho ni kuepuka kurejea makosa. Usijaribu kuchunguza. Mara nyingi kuna ugonjwa wa kisaikolojia tunaita bipolar. Huu ni ugonjwa ambao mtu akiwa na anajikuta na hasira sana kupitiliza, halafu hasira zikisha anajikuta anakuwa mwenye furaha kupitiliza. Utakuwa umekwisha kuona watu kama hao. Kama ni timu ya mpira imeshinda, atashangilia mpaka anawakwaza watu. Na vile vile kama timu yake imefungwa anakuwa na hasira kupitiliza, anataka kuwazana na kila mtu. Ni kwa sababu hilo ni tatizo la kisaikolojia tunaita bipolar. Na wengi ambao ni bipolar huwa pesa huwa haikai. Yaani akipata pesa pale pale akili yake inaweza kununua vitu vingi sana, ananunua vitu ambavyo havipo kwenye mahitaji. Halafu pesa ikiisha ndipo akili inarejea kwamba kitu fulani sijanunua, kitu fulani sijamlipa madeni, fulani ananidai, fulani hivi, kitu bidhaa fulani sijachukua, vitu nilivyonunua havikuwa katika mahitaji, nimetumia pesa kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine ambao hata nikiwa na shida siwezi kuwa face kwa ajili waweze kunipa msaada. Ni kwa sababu ya matatizo ya kisaikolojia kama tatizo la bipolar. Kwa hiyo zingatia hilo. Hayo niliyokwisha kuyasema unaweza kuyasoma kupitia vitabu vyangu. Nimekwisha andika takriban vitabu 7 na mada ya leo ipo katika kitabu cha Tabia za Watu Waliofanikiwa. Vile vile kama unapitia kipindi kigumu kifedha, kibiashara, kimahusiano, kiafya au katika kitu chochote ambacho kinaweza kusababisha stress, unaweza kusoma kitabu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu. Jinsi ya kukipata, wasiliana nami kwa namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Facebook na Instagram natumia jina la Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, vile vile unaweza kushare.